Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya kesi kubwa katika masuala ya michezo ambayo imeweza kuvuta taswira, kuvuta hisia za mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania ni kuhusiana na kesi inayomkabili mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison ama mzee wa kukera. Ifahamike tuweza kumshuhudia Morrison katika kuja Tanzania aliweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club na aliweza kutumika katika nusu msimu tu na aliweza kuonyesha kiwango safi sana na ikawapelekea mabosi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kumsajili mchezaji huyu. Lakini katika swala la usajili wake tunaona ndio usajili ambao uliweza kuwa gumzo kuwahi kutokea katika nchi ya Tanzania, kwa sababu tuliweza kushuhudia Yanga waliweza kulalamika kwamba mchezaji huyu amesaini mkataba na klabu ya soka ya Yanga, kwa nini akasaini mkataba mwingine na klabu ya soka ya Simba Sports Club? Kwa sababu Yanga walisema kwamba mchezaji Bernard Morrison alisaini mkataba wa miaka miwili kabla ya kwenda kusaini Simba Sports Club. Ndio hapo shida ilipoanzia. Kwa hiyo kwa upande mwingine tuweza kuona ikawa vuta ni kuvute, tuweza kushuhudia kesi hii iliweza kupelekwa katika mahakama ya usuluhishi ya michezo hapa nchini Tanzania, yani TPLB, ni bodi ya ligi kuu Tanzania bara, na maamuzi yaliyotoka katika bodi ni kwamba mkataba wa Bernard Morrison na Yanga Sports Club aliyokuwa amesaini kwa miaka miwili uliweza kuvunjwa, kisha mchezaji huyo akawa huru, na ndipo tuliposhuhudia klabu ya soka ya Simba ikamtangaza na kumsajili. Lakini kwa upande mwingine kwa upande wa Yanga Sports Club hawakukubaliana na maamuzi hayo, kwa sababu bodi iliweza kuamuru Morrison alipe fedha za mkataba ambazo alikuwa amezichukua, na Yanga aliweza kuthibitisha kusema kwamba mchezaji huyo hakuweza kuzilipa fedha hiyo. Kwa hiyo tukaona kesi ikawa vuta ni kuvute, ikapelekwa mpaka FIFA na FIFA wakaipeleka katika mahakama ya usuluhishi wa michezo inayofahamika kwa jina la CAS. Na CAS katika siku za karibuni, yani mwezi Julai, mwezi wa saba tarehe 29 waliweza kuisikiliza kesi ya Morrison na Yanga, ambapo kesi inamhusu mchezaji Bernard Morrison kusaini mkataba na klabu nyingine huku akiwa na mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo tuliweza kushuhudia viongozi wa Yanga Sports Club wakiongozwa na mkurugenzi wa GSM Engineer Hersi Said, bila kumsahau wakili wa Yanga Simon Patrick, Senzo Mbatha. Tuliweza kuwashuhudia waliweza kukaa kwa ajili ya kuisikiliza kesi kupitia laptop zao, ambapo walitumia video conferencing meeting, yani wakitumia video kwa njia ya video. Tunajua kuna masuala ya corona haya, na ukiangalia jaji alikuwa anasikiliza kesi ni jaji alikuwa anajulikana kwa jina Patrick Stewart, raia wa Uingereza. Kwa hiyo waliweza kukaa na kusikiliza kesi huku Morrison naye mwenyewe pamoja na mawakili wake waliweza kukaa na kusikiliza. Na ifahamike mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS iliweza kusema kwamba siku ya leo, ambapo siku ya leo ni Jumanne Agosti 24 mwaka 2021, basi Jaji Patrick Stewart atatoa hukumu ya mchezaji Bernard Morrison kuhusiana na swala lake la kusaini mkataba na klabu nyingine huku akiwa na mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu kwa upande wa Morrison yeye alikuwa anadai kwamba hajasaini mkataba, hakusaini mkataba Yanga Sports Club, huku Yanga wenyewe wakidai kwamba mchezaji huyo alisaini mkataba. Kwa hiyo kila mtu aliweza kwenda na dokumenti zake kwa ajili ya ushahidi na jaji huyu aliweza kusikiliza. Kwa hiyo siku ya leo muda wowote kuanzia sasa tutakwenda kukuletea ni nini mahakama imeweza kukisema. Kwa hiyo mpaka sasa watu wengi wanasubiria kuona hukumu hii ikitolewa siku ya leo, na mpaka sasa hamna chochote kilichoongelewa. Lakini kama hujasubscribe, subscribe channel hii, kwa sababu pale tu hukumu itakapotolewa siku ya leo kuhusiana na shtaka linalomkabili Morrison na Yanga, tutakwenda kukujuza ni nini kimekwenda kujiri. Lakini ndio hivyo, siku ya leo itakuwa ni mwisho wa kusikia mambo ya kesi ya Bernard Morrison, kwa sababu kesi hii tunaona kwa upande mwingine ilikuwa ni ya vuta ni kuvute, vuta ni kuvute, na sasa kwa upande mwingine hadi Yanga wenyewe wamesema kwamba wametumia zaidi ya milioni 89 kwa ajili ya kusikiliza kesi, kwa sababu ili kesi isikilizwe lazima ulipe kiasi cha fedha, na Yanga wenyewe walikuwa wanadhamiria kwa kile kitu ambacho wamekifanya. Kwa hiyo kwa maana kwamba wanaamini wao kwa upande wao itakuwa na manufaa, lakini kwa upande wa Morrison naye pamoja na wakili wake aliweza kujitetea. Kwa hiyo siku ya leo jaji kutokea nchini Uingereza Patrick Stewart atakwenda kutoa hukumu yake ya kibabe. Hebu dondosha maoni yako, unatamani hukumu iwaje? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.